Kesho ni mbali mno, hakuna aliyewahi kuifika kesho.
Kabisa. Naam.
Hata waliofariki leo walitamani kesho angefika, walikuwa na mipango mingi, lakini leo hawapo.
Ndio. Walikuwa na mipango mingi. Naam.
Wewe uliyeko hai leo ni kwa neema ya Bwana.
Ndio. Amen.
Achana na dhambi, achana na ulevi, ni dhambi.
Kabisa. Naam.
Hata kama kanisani kwako wamekwambia kunywa kidogo, achana na uzinzi.
Ndio. Kabisa.
Hata kama kanisani kwako anakuambia oa utakavyo, mimi nasema ni mke mmoja na mume mmoja.
Ndio. Kabisa.
Achana na uasherati, binti, wewe kaka.
Ndio.
Hata kama wanakuita beautiful, wanakuita mrembo, tubu dhambi yote kupeleka pabaya.
Haijalishi. Ni nyakati za mwisho.
Achana na mikorogo mama, kubali sura yako.
Ndio. Kabisa.
Mikorogo itakupeleka jehanamu ya moto, kujibadilisha rangi kutakupeleka motoni.
Naam. Kabisa.
Achana na kujikoboa, mama yangu, nisikilize.
Amen.
Wakati ukiwa duniani unaweza ukafanya lolote utakalo, kwa sababu Mungu amekupa demokrasia, amekupa uhuru, uhuru wa kufanya chochote.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Wako watu wanachora miili yao tatu, wako watu wanajibadilisha rangi, wako watu wanajibadilisha sura, wako watu wanajichanja chale, wako watu wanatoboa masikio, wanatoboa mpaka pua.
Ndio. Ndio. Wengine wanachanja chale. Ndio. Ndio.
Haya yote ni ubatili na ni kosa mbele za Mungu, kwa sababu hujakubali asili yako.
Amen.
Ndio maana ziko picha zinatembea hapo, onyeshe picha namna ambavyo wanawake wengi wanaenda motoni pia kwa kujilemba, kwa kujipakapaka mausoni, kwa kujipaka makeup.
Kabisa. Ndio. Naam.
Wako wanawake waenda motoni kwa kutoboa masikio na kwa kutoboa pua.
Ndio.
Kama wewe umetoboa, ni wakati wa kuomba toba na kuachana na hizo habari za kuweka maeleni na makirikiti kwenye uso, kwa sababu Mungu amekuumba unapendeza.
Naam. Amen.
Huna haja ya kupendeza kwa kutumia wigi la China, huna haja ya kupendeza kwa kutumia wigi la Brazili.
Amen. Ndio.
Kubali asili yako, umeumbwa vizuri na unapendeza.
Naam.
Shetani ni mwongo, anadanganya watu kwamba wapendezi mpaka waweke wigi la China, kwamba wapendezi eti mpaka waweke uzi kwenye nywele.
Ndio. Naam.
Huo ni uongo wa shetani. Angalia hizo picha, kuna maandiko. Mtumishi, hebu angalia andiko moja utusomee kwa ajili ya mama waliotusikiliza.
Amen.
Haleluya! Ni wakati wa toba na matengenezo, ni wakati wa kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumrudia Mungu, maisha ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ndugu zangu, wakazi wa VWAWA, wakazi wa VWAWA-SONGWE, mtusikilize. Tumekuja kwa ajili yenu ili kuwapa habari njema ya matengenezo, ya kumrudia huyu Muumba, ya kumrudia Yesu, ya kuacha dhambi zote, kukubali kuishi maisha matakatifu, maisha yenye kumpendeza Mungu, maisha ambayo hata kama ukifa leo unakuwa na uhakika wa kwenda mbinguni, sio kuishia kuwa na taarifa za dini yenu. Una taarifa kwenye dini na jina lako linajulikana kwenye dini, lakini mbinguni jina lako halijulikani. Kiongozi wako wa dini anakujua kwa sababu ni mtoaji wa sadaka sana, lakini jina lako mbinguni halijulikani kwa sababu ya kuipenda dunia na tamaa zake zote.
Naam.
Unaenda kanisani lakini bado unavaa vinguo vifupi.
Naam.
Unaenda kanisani lakini bado mwanaume suruali haikai kiunoni, alafu unajiandaa eti kwenda mbinguni. Mbingu ya nani wakati hata kujipenda hujajipenda? Mbingu ya nani ya staili kama hiyo? Hebu mtumishi wa Bwana soma.
Amen. Naam. Mtumishi, naomba tusome kidogo ili watu wajue asili ya mapambo na urembo.
Ndio, soma. Ehe, ndio.
Nani mwanzilishi?
Mwanzilishi ni nani?
Amen.
Ndio,
Nasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 30.
Wafalme wa Pili sura ya 9. Ndio,
Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari.
ndio.